Kama ningekuwa na kipaza sauti kinachoweza kufika kwenye meza ya wahusika, sehemu ya ajira, tunaomba wapunguze muda wa kustaafu. Yaani muda wa kustaafu watu wameweka, serikali imeweka muda wa kustaafu mtu miaka 55 mpaka 60. Sasa unakuta kwamba ili wote tufaidi keki ya taifa, basi ni afadhali mtoto huyu ninayemsomesha, maana ajira anaweza kuwa na miaka 25 ameajiriwa, akaenda mpaka miaka ile ya 50 astaafu, ili hata hao wengine ambao wamejaa huku mitaani ambao hawajaajiriwa waweze kuajiriwa. Sasa serikali inawavuta mpaka wazee kabisa, unaona wanaingia maofisini wanatetemeka kabisa, hata kuandika hawawezi, bado mzee huyu astaafu. Sasa tunakuwa na watu ambao tayari huku mitaani wamesoma na wako huku mitaani hawana kazi, ajira hamna. Sasa huyu aliyobonda kokota kutegemea mtoto asome afikie sehemu aajiriwe, lini atakuwa na maisha ya binafsi na akamsaidia na mzazi wake? Ametengenezwa maskini kati ya mtoto na mzazi. Sasa tutatokomeza kwa namna hii. Serikali tunaomba iangalie kwa namna nyingine.
Ili kutoa matatizo ya vifo, umaskini, hata na afya mbovu hizi tunazisema zinasababishwa na haya, yaani stress zinakuwa nyingi, magonjwa yanazalishwa humo, vifo vinatokea humo kwa sababu ya huo, sijui umesema mfumo wa sijui ni nini, lakini wasomi kweli tunao tumewazalisha ni wengi, lakini sasa ajira wamekosa. Natamani tupate yani tutoe elimu, tupate darasa la kuwajenga kisaikolojia hawa watu. Wako kwenye hali mbaya kwa kweli mtaani, hawajajikubali. Kazi zipo za kufanya kweli, kama kaka alivyosema kwamba mtaji labda wamepata kidogo, anaona aibu, msomi mzima nikafanya ujasiriamali pale.
Kwanza tumeshabaini vipimo. Jukumu letu kubwa sisi kushirikiana na serikali. Unajua tafiti yoyote katika sheria zetu za nchi, huwezi ukafanya utafiti ukapata matokeo bila ya kuishirikisha serikali. Taasisi ya takwimu ya serikali inayo matokeo ya utafiti huu, na wao pia wanachukua matokeo kwa ajili ya kuwafanyia kazi. Watunga sera wa nchi hii, wataalamu mbalimbali, haya matokeo wanayo. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa, kwanza tumebaini hivi vipimo, tunaelimisha wananchi Tanzania nzima. Tumeanza kupitia ile mikoa mitano kuwapa matokeo ya utafiti, lakini baada ya hapo pia tutapitia na mikoa mingine watambue, kwa sababu kitu chochote, kitu cha kwanza uelewe. Ukipata elimu ya kitu ambacho kinakusumbua ni rahisi kupata ufumbuzi. Kama elimu hiyo hauna, si rahisi utatua hilo tatizo. Kwa hiyo kama tulivyozungumza awali kwamba uunganishaji wa maarifa, hii njia merging of knowledge, Tanzania sisi ndio waasisi kupitia shirika LITD. Pia hatutaishia hapa, japo tumetoa upendeleo, tunaanza katika nchi yetu, lakini pia vile vile Tanzania kwa sababu inawakilisha Afrika, pia tutatembelea na nchi za jirani, wanahitaji waelewe hii njia ya utafiti ya kuunganisha maarifa kama tulivyozungumza awali, merging of knowledge. Lakini baada ya kumaliza hapa kwetu, kila mtu anajipendelea kwao kwanza, baadaye ndio tunaendelea na sehemu nyingine. Tunapozungumza elimu duni, sio elimu duni kwamba mtu hajui kusoma na kuandika. Elimu duni tunalozungumzia hapa ina upana mkubwa sana. Mtu anamaliza elimu lakini dhana yake kwamba yeye atoke pale aende akaajiriwe kwenye ofisi. Mtu anapata elimu yeye ni kwenda kuajiriwa, lakini kwenye utafiti wetu, hata kwenye mapendekezo yetu, tumesema kwamba serikali itie mkazo zaidi elimu ya ufundi katika vyuo mbalimbali. Mtu aweze kutoka kwenye chuo akiwa na ujuzi, akiwa na maarifa katika maisha. Ina maana awe na kitu cha kwenda kufanya, badala ya kusema kwamba anatoka tu amepata maarifa ya kwenda kukaa ofisini. Hapana. Ukiona mapendekezo yetu kwenye kitabu chetu ambacho tumekigawa nakala mnazo, mtaona kwamba tumetilia pia maanani, tumetilia mkazo zaidi kwenye elimu za ufundi, wanasema vocational training centers.